Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Doto Biteko amewataka wenyeviti wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji wanaotarajiwa kwenda kuwatumikia wananchi kwenye mitaa yao hapa nchini baada ya kuchaguliwa na kuapishwa wasi ya migogoro ya ardhi, badala yake wakawe wazalendo. Biteko ameyasema hayo kwenye kata ya Lulembela wilayani Mbogwe mkoani Geita alipofanya ziara ya kuwanadi wagombea wa CCM huku akiambatana na mbunge wa jimbo hilo Nicodemus Maganga.
Viongozi mtakao kuwa wawakilishi wa shida za watu, mjue kuwa kuna siku moja chama hiki kitadaiwa hesabu mikononi mwenu. Ukifanya jambo moja baya, wewe kiongozi mmoja, gharama hiyo siyo yako, ni ya Chama cha Mapinduzi. Nendeni mkawatumikia hao watu kwa haki, mkachukie kuona mtu anaonewa kwenye vijiji vyenu. Wakati fulani migogoro ya ardhi inapotokea, unakuta mwenyekiti naye ni sehemu ya huo mgogoro. Jambo hilo haliruhusiwi na halipaswi kufanyika. Tumekuja hapa kuwaomba hao watupe kura. Imani yetu ni kwamba tutawarudishia maendeleo na wao wataona kuwa kweli wamechagua viongozi wanaosimamia shida zao. Mmenielewa wagombea? Watu wa Lulembela, nataka kuwaomba kwa heshima kabisa, tarehe 27 mwezi huu wa 11 tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Tutachagua viongozi kwenye vijiji vyetu vyote 87 na kwenye vitongoji vyetu vyote 335. Nataka niwaombe kwa unyenyekevu wananchi wa Lulembela na Wambogwe, mkichague Chama cha Mapinduzi kwa sababu chenyewe ndiyo chama ambacho kina nia ya kufanya kazi. Wengine wanatafuta vyeo kwa ajili ya kujitambulishia kwenye misiba au kwenye harusi wakialikwa.
Naye mbunge wa jimbo la Mbogwe Nicodemus Maganga amewasisitiza wananchi kufanya uchaguzi sahihi kwa kumchagua kiongozi anayekubalika.
Nyinyi wagombea, nyinyi nina imani mtakuwa viongozi wenzangu kuanzia tarehe 28 uchaguzi ukiisha. Tutafanya kazi za kiserikali, lakini pia tutafanya kazi za kichama. Na ninataka niombe kitu kimoja watu wa Lulembela. Mimi Nicodemus Maganga mnanijua vizuri. Chama cha Mapinduzi tunataka tukifanyie kitu kikubwa kwenye nchi hii. Kule kwenye matawi kuna maeneo hayana ofisi, na mimi mlezi wenu nitawapa tipa na trekta la kuwa mnajenga matawi hayo yaliyoko kwenye matawi yenu, ambayo yamewapa heshima nyie kuchaguliwa na wananchi wengi. Mmechaguliwa kwa kura nyingi, mmepigiwa kura na watu, mmeaminiwa na watu. Ndio watu mmenamokota, lakini Mungu amehusika kwa njia moja ama nyingine, wewe ukachaguliwa. Kwa hiyo mkawe waaminifu. Masuala ya rushwa nini, mimi nawaomba mbunge wenu muachane nayo. Tukafanye kazi kuhakikisha wilaya yetu inapiga hatua, izidi kuwa nzuri kama ilivyokuwa bustani wa Edeni. Msimruhusu shetani katika maisha yenu, wenyeviti wa vijiji pamoja na vitongoji. Na niwaombe wananchi, nimeambiwa baadhi ya vitongoji vingine kuna watu wa upinzani, na mimi niseme kwamba msiwachukie, sababu nchi hii ni ya demokrasia. Sisi tutakuwa tunaomba kura kistaarabu na tutawaeleza kwamba nini tunachotaka kukifanya. Maana mama huo mnamuona anakula nao, anawakaribisha wakati mwingine Ikulu, anabadilishana nao mawazo. Kwa hiyo na ninyi wale waliogombea na nyie, wakipata tatizo lolote, shirikianeni nao. Jamani, siasa sio ugomvi. Siasa ni kupingana hoja.
Kwa upande wake, mjumbe wa kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Mbogwe Pius Zakaria ametumia fursa hiyo baada ya kumalizika kwa mkutano huo kueleza mafanikio mengi yaliyofanywa na CCM.
Leo ni tarehe 22 na kufunga kampeni tarehe 26. Tunaona kabisa kwamba kuendelea kuwanadi wagombea wa Chama cha Mapinduzi ni kazi rahisi sana kuliko kunadi mgombea yeyote hapa Tanzania, lakini ikiwezekana hata nje ya nchi. Chama cha Mapinduzi ndiyo chama ambacho wanapaswa kwenda kukipigia kura, ni kwa sababu hatusemi tukipiga kura, kwa sababu kimetekeleza mambo mengi. Ukiangalia kwenye swala zima la afya, kuanzia mwaka 2021 mpaka 24 imepunguza hata vifo vya kina mama wakati wanaenda kujifungua. Lakini pia tunao madaktari weredi. Lakini ukiachana hivyo, hata kwenye swala zima la elimu, mpaka sasa hivi ninavyozungumza kuna shule mpya zimejengwa za sekondari na msingi 3631, lakini pia kuna madarasa ambayo yamejengwa kwa muda mfupi tu huu kutoka 2001 mpaka sasa hivi 2024, madarasa 21,912, na hii ni ishara ya kuona kabisa kwamba Chama cha Mapinduzi kimekipa kipaumbele swala zima la elimu kama ilivyoainishwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 100. Lakini si hivyo tu, elimu bila malipo kuanzia awali mpaka form 6, yani kidato cha sita, na hiyo ni ishara ambapo wanapaswa wakipe kula Chama cha Mapinduzi. Si hivyo tu, ukienda kwenye swala zima la umeme, na tunajua kabisa kwamba kwenye umeme tunatekeleza mradi mkubwa. Mradi huu umesaidia sana hatua kubwa kubwa kupunguza tatizo la umeme, na ndio maana mpaka sasa tunapozungumza kati ya vijiji zaidi ya 12,000 tayari vijiji 11 vimeshapata umeme sawa na asilimia 96.37. Maana yake kuna baadhi ya wilaya kama wilaya yetu ya Mbogwe ambao tuna wagombea wetu tunaendelea na mwendelezo wa kuwanadi. Wilaya ya Mbogwe ina vijiji 87 lakini vyote vimeshapata umeme. Kwenye tuna vitongoji 333 na vyote vimeshapata, baadhi kama vitongoji 100 na sehemu vimepata umeme, tumebakiza vingine ndivyo viko kwenye hatua ya kupata umeme.
Nikiripoti kutoka kata ya Lulembela wilayani Mbogwe mkoani Geita, Paulo Kayanda, Kahama TV.